Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Asanti sana mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hujambo? Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota gotea wadhii. Waislamu wote mahali popote mlipo, assalamu alaikum. Marasta, sister and brother, ja wangwan, watoto wote saseni, mambo watoto, mko poa eh? Na mimi niko salama, naitwa Mutara Mujaiboro kutoka Mukeo Clinic, lakini siku ya leo na wakati huu siyuko hapa kwa ajili ya Mukeo Clinic, hapana. Niko hapa kwa ajili ya hii kipindi kinaitwa Zawadika na Jambo TV, na hii kipindi inadhaminiwa na hii maji ya Mukeo Spring Water. Wameniambia nikuje hapa nikwambie hongera sana juu ya kuwa wewe ni shabiki yao, juu ya kuwa wewe unakunywa maji yao. Wakaniambia nije nikwambia ni asanti, asanti, asanti ambaye hasina mwisho. Unajua, si watu wengi wanajua wakitendewa kitu wanafanya wanasema asanti, ni wachache sana, na mnajua hivyo. Lakini hawa watu wa Mukeo Spring Water wameniambia nikwambie asanti, na nikwambie asanti ambaye hasina mwisho, kwa sababu ya kuwa nyinyi ndiye mnakunywa maji yao, na ndiye maana hii maji unaona umewekewa hapa kwa TV, alafu kuna vitu vingine nyingi unaona zinazunguka hapo. Unaona kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna gari za watoto ambao unaona ni kama malori. Wakaniambia nikija hapa, maana nyinyi ni watu wa nguvu, watoto, watu wazima, nyinyi wote mnatumia hii maji ya Mukeo Spring. Wakaniambia nikija hapa nisitoke bure, maana hawa watu ni watu wa nguvu. Wakaniambia nikuachia vitu yao. Unajua, ukitaka kujua watu hao ni watu wangwana na ni watu wa nguvu, si unaonaga wamedhamini kipindi yangu ya Jamvi la Jamii, si unaonaga wamedhamini movie hapa Jambo TV, vipindi vingine nyingi mpaka ile ya kutaradadi unaonaga imedhaminiwa na hii maji. Kwa nini tuseme ni watu wa nguvu na tuseme wabarikiwe? Si ndio? Hawa watu wameniambia nikija kwa hii kipindi nikuachie zawadi moja ndani ya hii yenye iko hapa kwa studio, maana hapa nimekuja na dogo tu ikiwa kama display. Hapa nimekuja na dogo ikiwa kama display. Yes. Na utafanyaje ili ubebe hizi? Unaona hapa kuna baiskeli, kuna gari ya watoto, kuna pikipiki, kuna baiskeli sawa wasichana, kuna pesa kila mtu 20,000, watu wanne. Utafanyaje ili ubebe pesa hii? Utaingia kwa simu yako, unaona hii paybill umewekewa hapa chini ya runinga yako. Uingia kwa simu yako uweke 40 67 9 to 1 pale kwa paybill. Paybill uende uweke 40 40 67 9 to 1. Account uweke jina yako vile unaitwa. Amount uweke shilingi 100. Ukifanya hivyo utakuwa mshindi wa hii gari ya watoto, ya hii baiskeli, hii pikipiki, hii baiskeli ya wasichana, ama hii ingine ya vijana, ama ingine hata ya wazee kama vile unaona hapa, ama gari dogo ya watoto wadogo zaidi ya hii, maana unasiona hizi zote ziko kwa store yetu. Mtoto wewe ambaye unaniona unajuaga ukipelekwa out unaendaga kukodisiwa hii gari.
Unalipiwa gari, unazunguka kidogo, unalipia pesa nyingi. Mzazi wako analipia pesa mingi. Sasa angalia, gari iko hapa, gari iko hapa na ni yako, itakuwa yako milele kwa milele. Na hii haikunywi mafuta, hii inachajiwa tu kama simu. Vile tunawekaga simu moto, na hii nayo inawekwa moto. Angalia hapa, na unaona ni kikubwa, ni kilori. Si unaona wewe ni lori ya kawaida, ni kigari kikubwa ya watoto. Hebu sikia inaguruma. Ukiangalia hapa iko na steering, hapa iko na mlango wa conductor. Conductor anaingilia hapa, maana hapa ni kichwa, hii nayo ni nyuma, hii ni bonnet. Unabeba kamzigo kako hapa. Unaweka mzigo hapa. Ukienda kwenye unaenda, unabeba abiria hapo. Wewe ukiwa kama driver unaingilia kwa hii mlango. Naona unakuja unafungua hii mlango, unaingia. Alafu ukishaingia kila mtu anafunga mkanda. Conductor anafunga mkanda na wewe unafunga mkanda. Alafu mnakuja hapa, mkishajitayarisha mnagurumisha gari yenu. Sikia, ukishagurumisha, ukitaka kusikia raha unaweka muziki. Na unaweza weka flash ama uweke bluetooth ama uweke hii muziki yenye imekuja na hii gari. Sikia, sikia mtoto, unasikiaje ukiendesha ukiwa umewekelea kamkono, ukiwa umewekelea kamkono hapa na kondakta wako naye amewekelea pale, ukienda ukisikia hiyo muziki huu, unaenda ukisikia mpaka ile yangu ya chapo, unaenda ukisikia, utasikiaje? Ambia mama ama huyo mko naye huyo mzazi wako, mwambie unataka hii gari. Na kama ni mtoto mdogo, ukiangalia kwa hii TV iko hapa, unaona kuna nyingi sana unaonyeshwa hapa. Tuko mpaka na za watoto wadogo. Hii nimekuja naye hapa ni display tu. Mwambie aweke hii paybill kwa simu yake. Aweke 40 67 921. Account uweke shilingi 100. Amount account uweke jina yako. Amount uweke shilingi 100. Kuja hapa tuingie kwa hii pikipiki naye. Hii naye ni pikipiki. Pikipiki inaweza kuingizia pesa. Na hii ni ile kubwa aina ya TVS ya gia 5. Hii ni ile kubwa ya gia 5 aina ya TVS. Hii inaweza ikakuingizia pesa au iwe yako ya kutembea naye kazini kwako. Hii. Na wacha niigurumishe. Wacha niigurumishe. Na hii sio ile inapigagwa mateke hivi. Sikia ndiye hiyo. Wrong. Wrong, wrong, wrong. Wrong. Wrong, wrong, wrong. Alafu iko na honi. Unaona hii pikipiki, wewe shabiki yangu ambaye unanipenda, ukikula hii pikipiki nitafurahi sana. Usikubali iende na mwingine. Hii ni siri na kuibia. Fanya mara mingi mingi, mara mingi mingi, mara mingi mingi. Kuingia kwa hiyo paybill na shilingi 100. 100 moja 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 moja. Uende na hii pikipiki. Ukienda na hii pikipiki nitafurahi sana. Na mwenye atakula hii pikipiki ukuja hapa kwa studio. Sasa ukikula hii pikipiki nitasikia raha sana kuona ukienda kufanya biashara na hii pikipiki. Angalia hapa, niko na baiskeli ya mademu. Mademu hoye! Mademu wote hoye! Angalia hiyo, angalia tu hiyo taya. Angalia, angalia hiyo taya, madam. Angalia steering yake. Angalia tu. Iko na gia. Hii ni ya gia 5. Wacha ile nakuleteaga ya gia 4, ya gia 3. Hii ni ya gia 5. Hii madam, ukiwa hapa unaweka gia nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4, nambari 5. Unaona? Ukiweka hii gia inakuonyesha mpaka speed.
Hii inakuonyesha mpaka ile spidi unaenda nayo. Unaona? Alafu ukiwa sababu hii ni gari ya starehe, hebu angalia mpaka hiyo steering. Hebu angalia hiyo steering ya kweli. Hebu acha niigeuze hivi. Si unaona hiyo steering? Sababu hii ni gari ya starehe, usisahau kuweka wimbo ya Jambo FM. Weka earphone kwa masikio. Weka simu yako. Fungulia Jambo FM. Si unawekeago hapo kwa Jambo TV. Wanakuwekea, wanakuambia uingie kwa jambofm.com. Fungulia jambofm.com. Weka kwa simu, weka kwa masikio. Wakati unaendesha, wewe nenda tu ukisikia kamuziki. Kwani mwenye ako na hii pikipiki, si hata yeye ataweka yake muziki? Mwenye ako na gari kama ile ya watoto, si ya watoto iko na muziki. Kwa nini na wewe usiwe na earphone uende ukisikia kamuziki pole pole, ukisema asanti Mungu juu ya hii baiskeli, na ni shilingi 100 tu, 100 kuingia kwa hii paybill, uweke 40 67 921 amount uweke shilingi account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Wacha tuende hii kwa ile ingine ya vijana. Hii ni ya mademu. Na mademu haki ya Mungu tunawapenda hapa Jambo TV. Hebu angalia tu hiyo bike. Angalia tu. Angalia tu hiyo bike. Mademu hapa Jambo TV tunawapenda. Sana sana mimi nawapenda. Ndio maana nimewaletea hii. Wacha tuende kwa hii ingine ya vijana naye tuone. Hii naye ni ya vijana hii. Vijana wote hoye, wavulana wote mko wapi? Angalieni hapa, msikubali tena kuenda kukodi baiskeli za wenyewe, hata ili mfanye mazoezi. Sukueni hii, ndiye hii. Na mwenye atachukua hii rangi nyekundu, ayayayayayayaya, mimi napenda rangi nyekundu. Hau, hata wewe ningependa usikue hii rangi nyekundu. Na iko baka na chupa, unaweka maji ya mkeo hapa. Alafu angalia iko na gia 5. Iko na gia 5. Alafu wewe unakalia tu. Unaweka kamusiki ya Jambo FM kwa masikio, unaweka masikio Jambo FM. Unaona? Naenda ukisikia, naenda ukisikia Jambo FM ikipiga wimbo ya Chapo. Rĩrĩa twĩ wendo-inĩ baby nĩ ngenaga, ũrugaga chapo niĩ ngarĩa ngahũna, njiguaga wega ndingĩthiĩ kwa neighbor, nĩ tondũ twĩ nawe njiguaga wega. Githĩ tiwe switi wandeheire mũtĩ, mũthemba ũrĩa mwega wa gũkanda chapo, ona niĩ hũnaga ndingĩthiĩ mũkawa, nĩ tondũ ndĩ nawe njiguaga wega. Yaani ukiwa na hiyo wimbo, ukiendesha hii, ukiwa umeweka wimbo yangu ya chapo ama ya Ndauma Gwitũ, Ndauma gwitũ Karangatha ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria wĩra, nake Ngai akĩndathima tondũ ndarĩ thome atoĩ, akĩnyonia kũramata. Ukiweka hiyo wimbo ukiwa unaendesha hii pikipiki ama hii baiskeli ama hii gari ya watoto, mutasikiaje jameni? Si mutasikia raha? Si mutasikia mkiwa wagwan? Wacha nisome wale kabla niende breki, wale watu ambaye wanaendelea na kuingia kwenye draw. Lakini watoto msisahau hii lori ni yenyu. Unaona hii gari inakaa kama lori, hii ni yenyu. Unaona vile ni nyingi hapa kwa screen. Hii niko naye tu, hii ni display. Hii ni display. Zingine zote ni zenyu. Mpaka baiskeli sawa se niko nazo. Nitafurahi sana nikiona wewe mwanaume, wewe my sister, umebeba hii pikipiki iwe ikikuingizia pesa. Na kama hutaki ya kuingiza pesa, uwe ukienda naye kazini. Hata wewe uwe mwana na gari kama wale wengine. Na hii ni ile kubwa ya gia 5 TVS. Hii sio ile ndogo, hii ni TVS. Nikiongea hivyo wenye wanajua mambo ya pikipiki mnajua hii ni gani. Nikisema ni TVS ile kubwa. Hii ni mnyama, mnyama mkali. Unapanda mlima hivi, inakuacha kama umesimama.
Si unaonaga pikipiki zingine sina kupita huwa kama upepo. Ndiye hii. Ndiye hii. TVS. Na hii naye ni ile gari ya watoto. Mwache kupeleka watoto out. Unaenda unamlipia pesa, yeye anaenda anaendesha gari, alafu unamlipia pesa nyingi, alafu anarudi nyumbani bila gari. Sasa hii hautakuwa unamlipia tena. Hii haitumii mafuta, hii unachaji kama simu, unaenda unamwekea kwa moto, wacha uone. Na leo nitaikalia hii gari ya watoto. Hata mimi nisikie raha vile watakuwa wanasikia raha. Leo nitaikalia. Haki ya Mungu leo nitaikalia. Nisikie vizuri vile na wao watakuwa wanasikia vizuri wakiwa wako nayo. Leo nitakalia hii watoto, kwani kuna nini? Yes. Huyu mtoto, na si hii tu kubwa, tuko baka na dogo za watoto wadogo kama vile unaona pale. Sababu pengine uko na mtoto mdogo mama na anakuona. Na unajua kununua hii gari ni pesa nyingi sana. Na unajua uchumi wa Kenya mahali iko. Sasa utaenda kununua gari ama utanunulia watoto unga? Yeah? Angalia hapa. Hii kigari kikubwa kinakaa kama kilori. Ya hiyo imeguruma. Alafu ndio hiyo steering. Ndio hii. Alafu anapiga honi, akiona mtu anampigia honi. Haya, alafu anaweka muziki. Sasa hapa awe na flash, umutafutie flash. Aweke muziki wa Jaiboro wa Chapo. Watoto mnasikiaje? Hii ni shilingi 100. Uingia kwa simu yako, unaona kwa hii paybill uweke 40 67 921 account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, ubebe hii baiskeli, hii gari ya mtoto. Na watoto msikubali wasasi wakatae kukubebea hii. Mimi nyinyi nawapenda sana watoto na mnajua hivyo. Na nyinyi mnanipenda, si ndio? Si ndio watoto? Usikubali kunihaibisha. Hii gari ikienda na mwingine wakati uko hapo na wewe ni rafiki yangu. Usikubali kunihaibisha na watoto nyinyi mnajua nyinyi ni rafiki zangu. Ambia mzazi unataka hii gari. Aliyo 100 ako naye hapo kwa simu, akununulie na hiyo 100. 100 tu. Yes. Mwambie hutaki tamu. Mwambie unataka hii gari ukae naye miaka yote. Mwambie asiende ukununulia tamu, akununulia gari uionage miaka yote kama wale watoto wengine. Si ndio? Aweke hii pay bill, aweke 40 67 921. Amount, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100, ubebe mpaka hii pikipiki, ubebe ile baiskeli ya wasichana, ubebe hii. Nataka nisome wale ambao wameingia kwenye simu, alafu niende breki. Wacha tuone ni akina nani hawa. Wacha tuone ni akina nani hawa ambaye wameingia kwenye simu. Niende breki. Wacha tuone ni akina nani hawa ambaye wako na bahati. Yes. Haya. Wacha tuone wale wote ambaye wameingia kwenye draw, sababu unajua tuko live. Wacha tujue ni akina nani. Yes, tuko hapa sasa. Githaiga na kuona uko kwa draw. James uko kwa draw. Boru uko kwa draw. Ruka uko kwa draw. Kariuki uko kwa draw. Paulo uko kwa draw. Elijah uko kwa draw. Mofea uko kwa draw. Agnes uko kwa draw. Martin uko kwa draw. Salome uko kwa draw. Grace uko kwa draw. Pauline uko kwa draw. Patuma uko kwa draw. Aisa uko kwa draw. John uko kwa draw. Dongo uko kwa draw. Jacob uko kwa draw. Joseph uko kwa draw. Joshua uko kwa draw. Mwangi uko kwa draw. Yes. Paulo uko kwa draw. Mesaki uko kwa draw. Emma uko kwa draw. Jeff uko kwa draw. Gathogo uko kwa draw. Mere uko kwa draw. Stephen uko kwa draw.
Dorcas uko kwa draw. Wanjiku uko kwa draw. Ruse uko kwa draw. Joki uko kwa draw. Jatero uko kwa draw. John uko kwa draw. Salim uko kwa draw. Yes. Ruth uko kwa draw. Wa. Ni wengi jameni. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Na ili na wewe uwe mmoja ili ubebe kitu kimoja kati ya hizi, wacha niende break. Usibanduke, endelea na kuweka hii paybill, weka 40 67 921. Account weka jina yako. Amount weka shilingi 100, ubebe kitu kimoja kati ya hizi. Wacha niende kwa break, narudi sasa hivi. Usibanduke.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water. Unaendelea kutazama runinga ya Jambo TV. Je, una biashara au jambo lolote ungetaka lifikie watu wengi? Jambo TV tunakupa fursa ya kutangaza tangazo lako kwa bei nafuu. Ili kufahamu mengi, wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0741 112233, 0741 112233 au ujumbe kupitia email jambotvkenya@gmail.com. Biashara yako itajulikana na Jambo TV.
Wanaume ho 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 hoi, msiteseke mioyoni tena, maana kuna habari njema. Wewe umeishiwa na nguvu za kiume na ukiingia shambani unalima kipimo kimoja tu na unachoka, na wewe unalima haraka haraka kama unakimbizwa mbio na unaacha mpenzi wako na shida. Sasa kuna suluhisho. Special 14 ni dawa unatumia kwa muda wa siku 14 na shida yako inaisha kabisa. Special 14 unaweza kuitumia hata kama unatumia dawa zingine zozote, maana haina madhara yoyote na ina nguvu ya kutibu magonjwa mengine kama UTI na discharge na mengine mengi ya kuambukizana kimwili. Special 14 inauzwa kwa bei ya shilingi 3,000 peke yake. Unakunywa kwa muda wa siku 14 na unaweza kutumia mahali popote ulipo nchini Kenya. Na tena hii dawa inapatikana jijini Nairobi pale OTC, mahali gari za Murang'a zinabebea, katika jengo la Generation Plaza, ghorofa ya 3, mlango namba 4. Ukinunua piga simu kwa nambari ya 0721979914 na pia ndio utatumia kuweka M-Pesa, ndiyo 0721979914. Narudia 0721979914. Special 14 imekuja kutengeneza maboma.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Aya, asanti sana mtazamaji, nimesaa rudi, nilikuwa break, nilikuwa nimeenda kunywa maji ya Mukeo Spring kama vile unaona unaonyeshwa hapa nyuma ya hii TV yenye unaona hapa, na sasa nimerudi kipindi hewani. Kumbuka ni Zawadika na Jambo TV chenye kimedhaminiwa na hii maji ambaye ya Mukeo Spring. Na hii maji hao watu wameniambia, kwa maana maji ya Mukeo kila mtu anatumia maji, aidha ni mtoto aidha ni mtu mzima. Wakaniambia ya kwamba nipeane zawadi kwa kila mtu, na nikakwambia nikirudi nitakuja nipigie watu simu na nitasema wale watu ambaye wanaendelea na kuingia kwenye draw, na kwa sababu nimesaa rundi sasa hakuna lingine. Kama we unajua bado hujacheza kupitia hii paybill, unaona hapo, kama unajua ya kwamba hujacheza kupitia hii paybill, unaona hapo chini ya 40 67 921. Account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Kama unajua hujacheza, kabla nisukue simu kuangalia ni wakina nani ambaye nitapewa wasindi, niwapigie simu, Endelea na kucheza. Pengine bahati ni yako. Usikai tu siku kama usiku hujaingia, si ndio? Unaweza sema sasa mimi na ni wakati nimeingia kwa TV, sasa mimi na ni wakati nimepata pesa, barani sikuwa na pesa. Pengine wameshamaliza hiyo mchezo. Ra wapi? Sijamaliza. Ile weka hii paybill, uweke 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ninataka nikienda kusoma watu wenye wameshaingia kwenye draw. Kumbuka kuna hii pikipiki. Pikipiki nataka ukule uisukue uende ukafanya biashara naye. Sukua hii pikipiki uende ukafanya biashara naye, my brother, my sister, my father, my mother. Sukua hii pikipiki ukafanya biashara naye. Hii wakati ni mgumu sana. Ukipata hii pikipiki utaenda pale kwa stage kama wanaume wale wengine ama wanawake wale wengine, uwe ikikuingizia pesa. Iwe ikikuingizia pesa kila siku unapata pesa yako, na hii haitakuwa ya mkopo. Hii inakupa uende naye na ni shilingi 100. Hii pikipiki ni pesa ngapi? Hii kubwa ya gia 5. Wale watu wanajua mambo ya pikipiki ile kubwa ya gia 5, hii ni pesa ngapi? Na hii ni, unaona ni TVS. TVS ile kubwa ya gia 5. Hata kama hutaki kwenda kufanya biashara naye, si utakuwa unaenda naye kazini, si utakuwa unatembea naye, si utakuwa unafanya naye biashara zako, mambo yako utakuwa unafanya naye, na ni shilingi 100 tu. Shilingi ni 100 tu, mtazamaji wangu. Kuweka tu kwa hii paybill 40 67 921 account weka shilingi 100. Angalia hapa, hii gari ya watoto hii. Angalia hapa, na ninakwambiaga ni vizuri tunaigurumisha watoto mnasikia. Na unaona hii iko na mlango, hii ni mlango ya driver, hii naye ni mlango ya conductor. Conductor anabeba abiria hapo, huyo naye driver anaingia hapa. Alafu unakuja unagurumisha. Sikia. Alafu ukimaliza kugurumisha unaweka kamuziki. Unaweka muziki. Na unaweka muziki yenye unataka. Unaweka flash disk. Sikia. Unaweka flash disk hapa mtoto. Na hii gari, hebu angalia ukubwa wake. Hebu iangalie tu. Iangalie tu usije ukasema pengine ni kale kagari kadogo ya mtoto. Hii ni ile kubwa inakaa kama lori. Na ukitaka kujua ni kama lori, watoto, hebu sikia mpaka honi yake. Unasikia? Hebu sikia honi yake. Hebu sikia. Hebu sikia ni kama ile lori ya honi. Lori ya kilori. Alafu unaweka muziki. Unabadilisha. Yes, mambo inakuwa sawa. Mtoto, mambo inakuwa sawa. Na ukumbuke hii yote imeletwa na hii kampuni ya hii maji ya Mukeo Spring. Maana maji kila mtu anakunywa. Kwa hivyo mtoto, ambia mzazi wako akubebee hii gari. Na kuna baka gari dogo vile unaonyeshwa kwa hii screen, kuna baka gari dogo za watoto wadogo, si watoto wakubwa tu. Kwa hivyo mtoto yote ambaye ananitazama, hizi gari ni zenyu. Mnaona kwa hii screen. Hizi gari ni zenyu. Hii gari nataka iende na mtoto mmoja. Na wewe mama ndiye utatuma mtoto wako aendeshe gari. Mama, pengine wewe uko na gari, mume wako ako na gari, ama mko na gari moja na watoto wenyu mnawabeba. Wacha hata nao wasikiage mko na mapesa. Hata kama wewe hauna pesa nyingi, hiyo 100 onyesha mtoto wako wewe ni uko zaidi ya bilionea. Utamuonyesha aje huyo upendo? Aidha anakuona pengine ako shule, ama pengine mko naye hapo, ama ameenda kutembea kwa nyanya yake. Weka hii paybill, uweke 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Hii gari mtoto wa bebe, mtoto wa bebe. Na nyinyi nanyi wasichana na wavulana, Hii baiskeli hii nataka iende na mtu. Hii nataka iende na msichana mmoja. Hebu angalia vile na niagia. Hebu angalia mpaka hiyo taya. Angalia tu taya yake. Na ni ile ya gia. Dem, hebu imagine ukiwa umekalia hapa hivi. Yeah? Hebu angalia hapa dem. Alafu uweke earphone. Mimi napenda mtu ambaye anatembea na earphone. Ukiweka hapo, alafu uweke gia, iko na gia baka hii, iko na gia baka nambari 5. Hii iko na gia baka 1, 3, 3 baka nambari 5. Unaweka gia nambari 1. Unatembea tu ukiwa umeweka earphone, ukiwa umeweka simu yako kwa mfuko, unaenda unasikiza Jambo FM. Naenda tu ukisikia muziki wa Jambo FM. Si unajua Jambo FM muziki ni 24/7. Muziki ndiye mwingi kuliko kila kitu, maana tunajua muziki ni dawa. Hebu angalia baka hiyo hado yake madamu. Hebu angalia tu. Si ni mrembo kama wewe. Ni mrembo kama mademu. Hebu ya. Sasa wewe unataka hii gari iende na, unataka iende na nani? Na ni hiyo 100 tu. Hiyo 100 uko naye. Uweke kwa hiyo pay bill. Uweke 40 67 921. Account uweke jina yako. Amount uweke shilingi 100. Ubebe hii gari, hii pikipiki, hii baiskeli. Hebu angalia dem. Ukiwa umeweka hapo hivyo, hebu angalia tu steering yake. Hebu angalia tu. Hebu angalia vile imetengenezwa. Alafu iko na gia, ni kama gia ya hii pikipiki. Nambari 1 mpaka nambari 5. Tukuja pande hii ingine ya wavulana. Ehe. Na sio hii tu unaona, hii ni ya display. Hebu angalia hapa kwa hii screen vile unaonyeshwa zile gari tuko nazo za watoto, pikipiki zimejaa kwa store, baiskeli zimejaa mpaka za wazee zimejaa hapa. Hebu angalia, tuingie kwa wavulana. Wavulana angalieni. Vijana wote angalieni hapa. Nyinyi na nyinyi mnauliza kwani Mutara Mujaiboro ametuacha na nyuma. Nimuache na nyuma kwa nini? Na nyinyi ndiye mabeste wangu. Wewe ndiye beste yangu. Wewe ni rafiki yangu. Nyinyi mnanipenda sana. Mimi nampenda kuliko nyama choma. Nani mwingine napenda kama nyinyi watazamaji wangu? Na ndio maana namuombea Mungu muishi milele. Kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Nataka na nyinyi wavulana, vijana nyote mubebe hii. Na bado ni ya gia nambari 5. Iko na gia nambari 1, 2, 3 mpaka 5. Hii naye, hebu imagine kijana ukiwa umepanda hii pikipiki, hii baiskeli, alafu uweke earphone. Uende ukisikiza Jambo FM. Yeah? Uende ukisikiza Jambo FM. Utasikiaje? Utasikiaje? Ukienda ukisikiza Jambo FM, si utasikia raha? Na unaona iko na gia 5. Na ukija hapa nitakupa ile rangi ambayo unataka. Kulingana na vile unasiona hapa kwa hii screen. Nitakupa kwa ile rangi yote unataka. Kuna rangi nyekundu, kuna nyeupe, kuna nyeusi, rangi yote ile mtu anataka. Wacha nisome wale watu ambaye wameingia kwenye draw, tuone ni akina nani. Kama umefikisha target, sasa mimi ni wakati wako wa kukupigia simu. Weka hii simu, weka 40 67 921 account, weka jina yako, amount weka shilingi 100. Na nyinyi watoto, si mnajua watoto nawapenda. Watoto si mnajua tunapendana. Si mnajua tuko hivi. Nyinyi mimi na nyinyi tunapendana. Na ndiyo maana nataka hii gari mubebewe. Na kubebewa ni shilingi 100 tu. Hebu sikia hapa, hebu sikia hapa mama. Hebu sikia hapa. Hii lori, hii gari nataka iwe ya huyo mtoto wako. Na ni gari ambayo inaguruma. Wewe ukiwa na yako, mkiwa na mume wako, ama wewe ukiwa na yako, mkiwa na gari huko nyumbani na watoto wako hawana gari, wacha badala ya kwenda huko kwa hoteli kuwatafutia gari ya kukodi ili waendeshe wasikie raha, hii ni yake kabisa. Hii itakuwa yake kabisa. Hebu sikia, wacha niigurumise. Unashika steering vizuri, unakanyaga pale, Unaweka gia, unagurumisha namna hii. Sikia, ukishagurumisha unaweka, unashika steering vizuri, unaweka muziki. Wewe unasikiaje mtoto? Hii usikubali ikuache, usikubali hii ikupite. Ambia mama kama anakupenda ukununulia gari, aweke hii paybill. Sikia, hii gari ni shilingi 100. Maana imedhaminiwa na hii maji na hii kipindi ya Mokeo Spring Water. Na hawa watu ni watu wa maajabu. Hebu imagine ile kipindi yangu huwa inaleta siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi, ile kipindi ya Jamvi la Jamii, hawa ndio wamedhamini. Si unaona hawa ni watu wa maajabu. Na ndio unaonanga nikikuja kwenyu huko nyumbani, si hakuna kitu mimi nawaitisha. Nani nimeitisha kitu hapa adanganye? Kwa sababu gani? Hii maji imedhamini hiyo kipindi, mambo inakuwa sawa. Wacha nipigie wasidi simu. Wacha kwanza tujue ni akina nani ambaye wameingia kwenye simu. Mama, ngoja mtoto afurahie na hii gari kupitia hiyo 100 yako iko kwa simu. Mimi napenda watoto sana. Maana hawa mimi nilikuwa kama wao. Nilikuwa mdogo, sasa mimi ni mkubwa, nasaidia mataifa. Hata huyu mtoto wako atakuwa mkubwa, asaidie taifa. Pengine yeye ndiye atakuwa rais wa Kenya huyo mtoto. Pengine huyo mtoto unamuona hapo ndiye atakuwa naibu wa rais. Pengine huyo ndiye atakuwa gavana. Pengine huyo ndiye atakuwa Mutara Mujaiboro wa kesho. Awe akisaidia watu na njia hii na njia ile ingine. Watakuwa waimbaji wakubwa. Hawa watoto na ndio maana nawapenda. Na vile nawapenda, wacha wabebe hii gari. Mubebe hii gari na shilingi 100 tu. Maana huyu mtoto anakunywa maji hii ya Mokeo, mubebe hii gari. Hii. Mtoto sikia vile utakuwa unagurumisha. Sikia. Alafu unaweka kamuziki kale kenye unataka. Unaweka kale kamuziki unapenda. Wewe. Ya. Aha. Mambo inakuwa sawa. Shilingi ni 100. Ambia mama aweke hiyo 100 kwa simu, akununulia hii saa hii, nikipigia watu simu uwe ndiye msidi. Na sasa naenda kupiga simu sasa. Na shilingi ni 100 uweke kwa hii paybill 40 67 921 40 67 921. Wacha niingie kwenye simu tujue ni akina nani hawa ambaye wameingia kwenye draw, naye mambo iwe sawa. Sababu nataka watu wapigiwe simu sasa tuone ni akina nani ambaye wako na bahati. Waacha tuwasome wote wenye wameingia kwenye draw ili baadaye nipige simu, kwa sababu ninaamini ya kwamba hii baiskeli, hii pikipiki, hii gari, kila kitu ni senyu. Haya, aliye na bahati ambaye ameingia wa draw wa kwanza ni Paul. Paul umeingia kwa draw. Ani umeingia kwa draw. Lawrence umeingia kwa draw. Mary umeingia kwa draw. Lincoln umeingia kwa draw. Andrew umeingia kwa draw. Paulo umeingia kwa draw. Mwangi umeingia kwa draw. Rion umeingia kwa draw. Maina umeingia kwa draw. Gitahi umeingia kwa draw. Kimotho uko kwa draw. Sara uko kwa draw. Sahara uko kwa draw. Gatuho uko kwa draw. Mary uko kwa draw. Jerry uko kwa draw. Bethi uko kwa draw. Sege uko kwa draw. Modhoni uko kwa draw. Aisa uko kwa draw. Naomi uko kwa draw. Adhimani uko kwa draw. Ehe, Jenny uko kwa draw. Duta uko kwa draw. Paulo uko kwa draw. Kimodo uko kwa draw. Arusha uko kwa draw. Sami uko kwa draw. Otieno uko kwa draw. Yes. Fahari uko kwa draw. Jonathan uko kwa draw. Baraka uko kwa draw. Francis uko kwa draw. Flora uko kwa draw. Julia uko kwa draw. Timothy uko kwa draw. Yani ni wengi. Ni wengi. Wacha nipigie watu simu. Wacha tuone ni akina nani ambaye Wameingia kwenye draw, niwapigie simu. Wacha tuone ni akina nani nimepewa wenye wameingia kwenye draw, wenye nimepewa tuwapigie simu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo.
Halo.
Hey, habari.
Mzuri.
Naongea na nani mwenzangu?
Anaongea na Joshua Ole Ndutunye.
Ara?
Joshua Ole Ndutunye.
Huyo ni lugha gani?
Mimi Masai.
Wewe ni Masai.
Eh.
Unajua niliona hapa Eldudunye nikajua huyu ni Masai direct.
Eh. Kabisa mimi Masai, mimi anatoka hapa Narok.
Wewe unatoka Narok.
Eh, Naiberiberi.
Naiberi Beri.
Eh.
Uko sijai kanyaga lakini Narok town naijua.
Karibu.
Sasa umesema jina?
Joseph.
Sasa Joseph, unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
Eh.
Unaniona mahali?
Mimi anakuona kwa runinga.
O unaniona kwa runinga?
Eh.
Wewe unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
Mimi anaona ananitia pikipiki.
Na kuitia pikipiki.
Eh.
Sasa pikipiki umeng'oa kidogo tu sana.
Eh. Hajapata?
Hujapata pikipiki, lakini siku hiyo ingine kesho wewe ndio utakula, kwa sababu kulingana na maksi zako ulikuwa umekosea kidogo tu kulingana na vile nimetumiwa wasidi hapa.
Eh. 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 Eh.
Wewe umekula pesa 20,000.
20.
20,000 ni zako Kenya money. Money, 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 money.
Ashioreng. Ashioreng dawai.
Hata nini?
Ashioreng.
Hiyo unanitusi?
Nasema mzuri sana.
Oh, hiyo ni kusema mzuri sana.
Kabisa.
Oh, ninafikiria umenitusi.
Hapana hajatukana. Sasa iko pesa, pesa iko wapi?
Pesa sinakuwekea kwa simu.
Eh.
Kama hujawekewa sasa hivi nakuwekea.
Eh. Mzuri sana. Nami ataendelea na kucheza mpaka ashinde pikipiki.
Ndio.
Eh.
Uendelee Joseph na pikipiki, Mungu akusaidia iwe yako, mambo iwe safi, si ndio?
Eh. Eh. Asante sana.
Haya, salimiana. Kama hujapata pesa utapata na mimi saa hii baada ya hii kipindi nitahakikisha nimekupigia nifuatilie hiyo pesa yako sawa sawa, nijue kama umetumiwa.
Eh. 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 Asante sana.
Hiyo ndiye kazi yangu, maana sitakagi watu wawe pengine wameambiwa wameshinda na hawajashinda.
Ni kweli.
Sawa,
Asante sana.
pesa imeenda kule Narok, na alikuwa anahitaji sana hii pikipiki, lakini amebakisha kidogo tu, lakini pesa 20,000 ni yake. Nilikwambia kabla niende break, niko na pesa ya watu wanne, kila mtu 20,000, 20,000, 20,000. Hebu nione huyu mwingine naye ni nani? Wacha nione huyu mwingine ni nani.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Haya, Ng'ang'a, pokea simu. Ng'ang'a, pokea simu. Pokea simu Mr. Ng'ang'a. Wewe umekula pesa 20,000. Umenoa kidogo tu.
Yes.
Yes, habari Mr. Ng'ang'a.
Yangu ni mzuri sana. Ni nani huyo mwenzangu?
Mimi naitwa Mutara Mujaiboro nikiwa hapa Sawadika na Jambo TV.
Okay.
Kwa hivyo hata uyuko kwa mitambo ama nimekosea namba?
Ha, hujakosea namba, ni mimi.
Na bwana unaniuliza ni nani?
Nimeshangaa mara nimeona namba mgeni kwangu.
Oh.
Eh, yes.
Sasa ulikuwa umejaribu hii Sawadika na Jambo TV.
Nimecheza mara mingi sana.
Umecheza.
Sana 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 nikijaribu bahati.
Wewe unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
Sijafikiria labda kuna tumaini.
Sasa ulikuwa umebakia kidogo sana kukula hii gari ya watoto.
Yes. Ehe.
Umekuwa umebakia maksi moja tu ukule hii gari ya mtoto hii.
Ndio.
Lakini kwa bahati mzuri sitakuacha bure maana umejaribu.
Yes, ni kweli.
Umekula pikipiki, umekula 20,000.
20,000
20,000 ni yako,
ni zangu hizo, mtaalamu.
na sijajua ninakupigia ukiwa maeneo gani.
Mi niko sehemu ya Njoro, Nakuru County.
Uko sehemu ya Njoro, Nakuru County.
Ya,
Watu wa Njoro wanasemaje?
watu wa Njoro hawana neno, ni wazima,
Hebu wasalimie na lugha yako. We ni lugha gani? Njoro wanaongea lugha gani?
wanaongea Kikuyu.
Hebu wasalimie.
Okay, andũ a Njoro mũrĩ andũ ega, ũcio nĩ Ng'ang'a, nĩ niĩ ũcio waigua ndahũrĩrwo thimũ kuma Mũkeu,
Yes, kutoka Mukeu Spring Water.
kutoka Mukeu Spring Waters.
Siwaambie fi hata na wao wacheze basi wakule hiyo watu wa Njoro.
Nĩ ũndũ iria ngĩmwĩra andũ a Njoro mũtikagũagũe, thakai ona ningeretie maita maingĩ, thakĩte no mũthĩ ndatuĩka mũhotani ũmwe wanyu. Ũguo menyai ũhoro ũyũ nĩ wa ma.
Yes, sasa usiongee lugha sana maana hatusikii si lugha zote.
Hii ni kitu ya ukweli, ni kitu ya ukweli, maana ukicheza unabahatika na utapata.
Yes.
Ndio.
Haya, sasa Mr.
Yes.
Ng'ang'a unawekewa shilingi 20,000 kwa simu.
Woi woi woi, ni zangu hizo.
Na kama hujapata utawekewa.
Yes. Nami sitakufa moyo, nitazidi kucheza cheza hivyo. Ya.
Endelea ukule hata hii pikipiki uwe ukibeba watu naye upate pesa.
Hata nimeona kwa sikiri na sitabahatisha, nitazidi kucheza mara mingi.
Asanti.
Haya, nimeshukuru na Mungu akubariki.
Amen. Salimiana Njoro.
Na nitasalimiana sana.
Haya, watu wa Mungu, unasikia huyo amekula pesa. Wacha nipigie wa mwisho. Wacha nipigie wa mwisho.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Na huyu kulingana vile naona, hebu fikiria amekula nini? Fikiria umekula nini mwenzangu? Kati ya hizi vitu yote, mimi ule ambaye naona ni mwanamke, na huyu mwanamke amebeba hii baiskeli ya kijana. Tayari ameshanyakulia jinyakulia baiskeli ya kijana. Kwa hivyo wewe mwanamke ambaye nataka kupigia simu, pokea simu yangu. Yes. Wanawake wote hoye. Angalia hapa. Naitwa Miriam. Naona naitwa Miriam, wacha nimpigie simu 0 0724 0724 na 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 821 0724 na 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 821. Haya, pokea simu Miriam. Wewe ndio umekula baiskeli siku ya leo. Wewe ndiye mshindi wetu wa baiskeli siku ya leo. Wengine wote wamekula pesa, wewe ndio umekula baiskeli hii ya kijana. Yes, pokea simu Miriam. Halo. Halo.
Hello, hello.
Habari.
Nzuri sana.
Naongea na nani mwenzangu?
Naongea na Mariam.
Mariam, unaongea na mimi ukiwa wapi?
Niko Eldoret.
Uko Eldoret.
Eh.
Mariam, unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
Mimi niliona mchezo kwa Jambo TV nikacheza, nilikuwa nataka pikipiki.
Oh, wewe unataka pikipiki?
Eh.
Nikupee pikipiki ama nikupee pesa ama nikupee baiskeli?
Nataka pikipiki.
Sasa bahati yako leo si ya pikipiki.
Eh. Eh. Ah ah.
Lakini bahati yako leo uko na watoto?
Eh, niko na kijana.
Uko na mtoto kijana?
Eh.
Sema Mungu kujibu maombi.
Haki ya Mungu.
Sema Mungu kujibu maombi.
Mungu amenijibu maombi yangu.
Sema vile nakwambia, Mungu kujibu maombi.
Eh. Mungu kujibu maombi.
Sasa kama uko na kijana, ni baiskeli hii ya kijana hii yenye unaona nagusa,
Eh. Eh. Baiskeli.
hii baiskeli Ni yako hii.
Ni yangu.
Baiskeli.
Baiskeli pointi zako zimekukubalisha kukula baiskeli.
Ni yangu.
Baiskeli ni yako.
Ati nimeshinda nini?
Baiskeli nakwambia ni yako.
Na sijaamini ni yangu.
Kwani ni nani, kwani mko na nani hapo nasikia mnaongea naye?
Tuko wengi wanasikiza.
Mko
Tumeshinda nini?
Nimeshinda baiskeli.
Hata hao wengine wanasema nini?
Wanasema nimeshinda hata watacheza.
Hawakuwa wanaamini.
Nimecheza kwa Jambo TV. Ero.
Wanakuuliza umecheza wapi?
Nawaambia nimecheza kwa Jambo TV.
Waambie baiskeli ni yako.
Baiskeli ni yangu.
Yes, sasa
Ni yangu ni yangu. Ni yangu.
Kwani mnabisana?
Wamefurahia.
Kwani mnabisana hapo? Hii baiskeli ukipenda nikutumia Eldoret ama utakujia kwetu Nairobi?
Kesho nakuja Nairobi, nitapita huko kwa Jambo TV.
Sasa nitakupigia simu tupangane baada ya kutoka kwa studio. Nikwambia vile utakuja kesho kwa hapa kwa Jambo TV, sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Hii baiskeli ni yako, na kama umekubali kukuja kesho kipindi ya kesho jioni tutakuwa na wewe hapa, nitakuonyesha, utaingia kwa studio.
Asante, barikiwa, barikiwa sana.
Kwa hivyo ukuja Umejitayarisha kusalimia watu wa Eldoret wote.
Na usabarikiwe sana. Nitawasalimia wote.
Amen.
Barikiwa.
Usalimiane Eldoret sana, salimia wenye mko na wao, uambie Eldoret tunawapenda na kesho tuko na wewe hapa kwa studio.
Nitawaambia hivyo ndio wacheze.
Haya, jioni njema.
Hata wewe.
Mtazamaji, umesikia pikipiki hii, hii pikipiki hii imeenda kule Eldoret na mtu ambaye anaitwa Miriam. Wanaume wote hoye! Jipigeni makofi wanaume, maana baiskeli imeenda kwa wanaume. Kesho ni siku na baiskeli ni nyingi. Hebu angalia hizi zote unaonyeshwa hapa. Baiskeli, pikipiki, mapesa ni nyingi, kila kitu na kimetoka kwa hii maji ya Mukeo Spring Water mpaka hii gari ya watoto nataka ikuliwe na mtu. Watoto, ambia mama endelea na kuweka pay bill hii 40 67 921. Account uweke jina yako mama, wewe msasi uweke jina yako na alafu amount uweke shilingi 100. Wacha tupigie huyu mwingine wa mwisho. Baada ya kumpigia tujue ni tumpe huyu ni pesa, huyu ni wa pesa 20,000, maana ni za watu wanne, kila mtu 20,000 20,000 20,000. Huyu ni wa mwisho. Yes.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Na huyu ni mwanaume, naona anaitwa Mwangi. Yes, huyu ni mwanaume, huyu ni mwanaume, naona naitwa Mwangi. Yes, najua jina Mwangi ukitaka kuita na kidijito unamuita Mwasi. Wacha nipige simu 07 07 48 na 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 mwisho ni 456. Mwasi ama Mwangi, pokea simu sasa. 20,000 ni zako, 20,000 ni zako. Mwangi niwe njetereire. 20,000 ni zako. Yes, niwe nagojea upokee simu. 20,000 ni zako Mr. Mwasi. Yes, Mr. Mwangi. Yes, wewe ulikuwa ukule baiskeli lakini umebakisha kidogo tu, kidogo sana, kidogo sana. Yes, kidogo sana. Umebakisha kidogo sana ukule baiskeli. Hii mungekula baiskeli na huyo mwingine wa Eldoret. Yes. Halo.
Hello.
Yes, habari.
Salama sana.
Naongea na nani mwesangu?
Mi naitwa Mwangi.
Mwangi, uko sehemu gani ya Kenya?
Mi niko mahali ya kunaitwa Ruiru.
Oh, uko Ruiru. Ruiru iko kaunti gani?
Ruiru iko Kiambu County eh.
Iko Kiambu County. Nimekumbuka Ruiru iko Kiambu County.
Eh.
Sasa wewe Mr. Mwangi, unajua nimekupigia kwa sababu nimeona nimetumiwa jina yako.
Eh. Aha, ya, aha, niambie.
Unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
Okay, nimetoka kiasi na sijui ni nani naongea na yeye. Ndio nimetoka saa hizi niko town hapa hivi Ruiru. Hello.
Ate uuse mayai, nasikia mwingine anakuambia uuse mayai hapo.
Niko na nauza mayai hapa hivi ndo nimetoka. Hello.
Kwa hivyo wewe umekosea hapa, hapa ni Jambo TV, naona ni kama nimekosea namba.
Ah, daktari. Ai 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 ai. Ah, nimekuwa nikishiriki ile mchezo ya Zawadika na Jambo.
Ehe. Ehe.
Sasa nimekula pikipiki. Ai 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 ai.
Unajua sasa unasema ulikuwa umetoka, nikastuka nikajua sasa we tumekosea namba.
Ah, hujakosea, hujakosea. Nimecheza mara nyingi sana hii mchezo.
Alafu ukaenda kuhusia watu, nasikia mwingine anakuambia ate uwausie mayai.
Hata wanga nauza mayai hapa Ruiru.
Ehe.
Sasa nimekula basket, ai ai ai, pikipiki niko nayo sasa.
Nani amekwambia umekula pikipiki? Ni nini mnajijasia?
Si, nimekuwa nikishiriki kwa hii mchezo ya Zawadika na Jambo.
Ehe, na umejuaje nimekuitia nini?
Nimesikia daktari, nimekuwa nikicheza hii mchezo wa Jambo, nimekuwa nikicheza zaidi.
Kwa hivyo wewe unataka pikipiki.
Mi pikipiki hata sasa ndo niwe nikikuja nayo kazini.
Sasa Mr. Mwangi,
Daktari niambie.
haujakula pikipiki. Hata kama ungekula baisikeli kulingana na pointi zako, na umebakia kidogo sana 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 sana.
Sasa nifanyaje daktari? Nimefanyaje sasa? Nini?
Sasa ukitaka kukula pikipiki usilale, uendelee uendelee, lakini saa hii sitakuacha bure.
Asante sana daktari.
Nitakupa 20,000 cash money. Money, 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 money.
20,000. Nitazidi kuwekelea, nitazidi kucheza hii mchezo wa Zawadika na Jambo.
Yes.
Hiyo pikipiki hata narudisha hizo pesa hapo.
Lakini singine uongeze ka biashara ya mayai.
Nitaongeza biashara na biashara bado niongeze.
Ongeza biashara ya mayai. Nimesikia watu wakikwambia kwanza wausie mayai.
Asante sana daktari, asante sana.
Yes.
Hata nitaongezea stock yangu kwanza, alafu lazima nimecheza mara kama 10. Mara 10 wakati nimesikia umepiga nimejua already nimekula kitu, lakini asante sana.
Ehe.
Na najua hii pikipiki itakuja Ruiru.
Ni sawa, hakuna shida pikipiki, wewe endelea na kuweka hii pay bill na kuweka 40 16 40 67 921 account jina yako, amount ni shilingi 100.
Okay, asante. 91 Naweka shilingi 100.
Ufanye hivyo mara mingi mingi.
Asante sana daktari.
Haya,
Na ubarikiwe sana na Jambo idumu.
salimiana Ruiru, nitakupigia nikitoka kwa studio nijue kama pesa yako umepokea.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Asante sana.
Okay, asante.
Umesikia vitu imeenda na watu. Watu nimewapigia simu wamekula pesa, wamekula kila kitu. Na ujue kesho masaa kama haya niko kwa hii studio. Hii vitu yote ni yenyu. Sile, hii yote hii, ukumbuka hii ni display peke yake. Hebu angalia kwa ile screen ni ngapi ziko pale. Hebu angalia kwa ile screen ni ngapi ziko pale. Ni nyingi sana. Na hizi zote ni zenyu. Ile kitu nataka ni uendelee na kuweka hii pay bill, uweke 40 67 921. Account uweke shilingi, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Siku ya kesho nikija hii vitu nikupatie, hata na wewe vile umeona mgeni amefurahia. Si umeona vile mgeni amefurahia? Si wewe mwenyewe umejionea tu vile mgeni amefurahia. Yeah? Kwa hivyo wewe mwenyewe ufanye hivyo, uendelee na hiyo. Sawa sawa, mambo iwe safi, si ndio? Mambo itakuwa safi. Na vile nimefunga simu, nimefunga kipindi ya siku ya leo mpaka siku ya kesho, Mungu akipenda. Kwa majina yangu naitwa Mutara Mujai Jaiboru kutoka Mukeu Kliniki, lakini wakati huu niko hapa kwa hii kipindi ya Sawadika na Jambo, na muendelee na kusawadika. Na wapenda wote, naitwa Mutara Mujai Boru na muishi milele. Na wapenda wote.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mukeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mukeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.